Bwana, karibu Mangala TV kupata taarifa mbalimbali za kimichezo ndani na nje ya nchi kwa masaa 24. Utapata taarifa mbalimbali. Sisi ndiyo YouTube pekee tunayekupa taarifa zenye ukweli na uhakika kwa 100% kabisa. Ungana nasi Instagram, Facebook pamoja na Twitter, follow kama Mangala TV. YouTube andika Mangala TV kisha subscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu nyingi kabisa na bora ambazo tunakuandalia. Kwingineko basi tunaangazia mabingwa wa kihistoria mara nyingi zaidi. Hapa naizungumzia timu kubwa Da Young African, watoto wa Jangwani. Hii ni timu ambayo inaongoza kwa mafanikio. Hii ndiyo timu ambayo inaongoza kwa mataji. Chama cha mpira barani Afrika CAF wakiitumia barua chama cha mpira Tanzania TFF bila ya yana, barua hiyo moja kwa moja ikipelekwa kwa uongozi wa Da Young African. Injinia Hersi Saidi akithibitisha kupokea taarifa hiyo ambayo imetoka katika chama cha mpira CAF. CAF wakiweka wazi, CAF wakieleza namna ambavyo klabu ya Simba imekwenda, namna ambavyo klabu ya Yanga imekwenda kupoteza matumaini. Klabu ya Yanga imetolewa katika michuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Moja ya taarifa ya majonzi kwelikweli na simanzi basi ni hii ambayo tumeipokea. Kuna nini mpaka chama cha mpira barani Afrika kuizuia Da Young African kutoshiriki katika michuano mikubwa kabisa klabu bingwa barani Afrika, ambapo Yanga ndiyo iliyopaswa kushiriki kama kikosi ambacho kimetoa ubingwa wa ligi kuu nchini Tanzania. Mimi nisiwe mwongeaji sana, mchambuzi wangu wa soka yeye atakwenda kueleza kwa kina kabisa. Bwana Joseph, Tanzania imepata pigo, wapenzi na mashabiki wa mpira wamepata pigo. Yanga kutolewa katika michuano mikubwa kabisa ya klabu bingwa barani Afrika. Hii ina maana gani?
Ni kweli kabisa, ni kweli hili ni pigo kwetu wa Tanzania, ni pigo kwa wananchi, mashabiki zake, pia hata uongozi mzima wa klabu ya Yanga, kwa sababu tunafahamu hii ndio klabu kwa sasa ambayo ilikuwa inatuwakilisha kwenye nchi yetu. Tumeona Yanga amefanya vizuri msimu ulioisha, msimu juzi pia ule mwingine alifanya vizuri mpaka kafika fainali ya shirikisho. Maana yake ni nini? Maana yake alikuwepo anakuja kwa kasi, alikuwepo anamaanisha kuwa misimu miwili mbele au mitatu lazima nilichukue taji la barani Afrika, kombe la klabu bingwa barani Afrika. So imetokea mistake, na hii hapa cha kwanza mimi naweza nikalaumu uongozi wa Yanga kwa sababu CAF kila siku na kila mwaka na kila usajili na kila pre-season wanapoingia kwenye dirisha kubwa lazima wapambanie hili swala kwamba hakikisheni wachezaji wenu mnatuletea taarifa zao mapema, usajili wao unafanyika mapema ili sisi tuwatambue na tuweze kuwaweka kwenye fomu zetu za usajili mzima wa wachezaji wa CAF. So hii hapo imetokea ni kama uzembe wa klabu kwa sababu hawakutimiza vigezo vya mchezaji huyo, na imepigwa faini Yanga, faini ya milioni 150, na wameambiwa wasicheze klabu bingwa msimu huu, wajipange msimu unaokuja.
Okay, sheria ikoje haswa? Simba alishika nafasi ya tatu, nafasi ya pili ikikamatwa na Azam FC. Endapo Yanga anatolewa katika michuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika, sheria ipi ama idara gani iliyotumika kumtoa na idara gani itatumika kumleta mshindi wa tatu kuja kucheza klabu bingwa barani Afrika?
Na nadhani hapa nikiangalia idara ambayo inakamata hiyo nafasi ni idara ya 212 ambayo itakuwa ni kifungu cha 9.
Hichi hapo kinasema kifungu kwamba timu ya ligi, timu ambayo itakuwa imeongoza ligi au ambayo itakuwa imechukua ubingwa kwenye nchi fulani, mshindi wa pili na wa kwanza ndo anatakiwa kwenda klabu bingwa, na endapo mmoja kati yao wawili akikiuka sheria za klabu bingwa za CAF atachukua mshindi wa tatu. Hii hapo ndo inakuja kumbeba Simba, na hiyo katiba na hicho kifungu ndicho kinachokuja kumchukua Simba kutoka kwenye shirikisho kwenda kwenye klabu bingwa.
Okay, kwa maana kwamba tunasema adui yako muombe njaa.
Naweza nikasema hivyo kwa sababu tayari uongozi wa Yanga umefanya uzembe, na Simba tunavyojua Simba tayari ana uzoefu wa kimataifa. Simba kafanya vitu vyake jinsi vinavyotakiwa. Simba kafata CAF vile inavyosema, kaangalia na ametimiza vigezo vyote. So uwezo kumlaumu Simba wala uwezo kumlaumu nani. Hapo cha msingi ni kumlaumu Yanga na kulaumu uongozi wake kwa ujumla, kwa sababu uongozi wa usajili wa Yanga, kamati ya usajili na skauti zao zote zimefanya uzembe, kwa sababu huwezi mchezaji ukamchezesha ingalikuwa hajatimiza vigezo vya kucheza CAF. Pia fomu zake hazijulikani, taarifa zake za uchezaji, taarifa zake za uhamiaji kwenye nchi hazijulikani, na hapo wenyewe wanahesabu ni kama vile hujuma au ni kama vile ujambazi umefanyika kwao, na ile ni CAF, ni mtandao mkubwa naweza nikasema, na kwa sababu wale ndio kama vile viongozi wetu wa mpira hapa Afrika wanajua kila kitu na kila taarifa.
Okay, lakini hii ikoje katika soka letu la Tanzania? Kwa maana hili ni doa, tumewekewa doa.
Ni kweli, ni pigo kwetu, ni pigo kwetu kwa sababu tulikuwa tunatarajia Yanga akienda atafanya vizuri, Simba tutampeleka shirikisho, na Simba tunaamini kwamba kwenye game za kimataifa za klabu bingwa anafanya vizuri. So hii hapo ni pigo kwetu kwa sababu tayari Simba utampeleka klabu bingwa, na hapo tena utachukua mshindi wa tano kuja kumleta hapa ili akae kwenye shirikisho, na tayari mshindi wa tano ana uzoefu sana na klabu bingwa, ana uzoefu sana na shirikisho, na Yanga anaondoka. Sasa hapo itabidi tena tuanze kumtazama Simba na kumtazama Azam atafanyaje, kwa sababu tunachojua Simba na Azam ni tayari wana uwezo mkubwa, tayari wana quality kwa sasa. Hao ndio tunaowatazama kwa sasa kama taa yetu, kama mwanga wetu.
Okay, manufaa gani Simba ambayo wananufaika katika janga hili la Da Young African? Kwa maana kwamba unataka kuniambia bosi ameingia na kismati katika timu?
Hapo ni upepo wa bosi, kwa sababu bosi kisha lalamika sana, wanasema Mungu ukimuomba itafikia hatua atakupa. Nadhani bosi kalalamika kwamba timu yake haifanye vizuri kwa sasa, timu yake klabu bingwa ikienda ifanye vizuri, huenda neema zimemshukia na swabu zimemshukia kwa Mwenyezi Mungu, na akapata nafasi hapo. Hiyo ni kama ofa kwao, na tunavyofahamu timu nyingi ambazo zinapita kwa best loser waga zinafanya vizuri. Tuliona kwa Ivory Coast alipita kwa best loser, lakini kaenda akafanya vizuri. Kwa hiyo tunaamini hii hapo Simba Sports Club anapoenda kimataifa, kwa sababu hii ni kama best loser kwake, atafanya vizuri na ataenda kuchachamaa.
Bwana, Mungu ukimuomba atakupa. Anza kumuomba Mungu leo hii akupe mke mwema, basi atakupa. Kama ilivyo kwa Simba, Mungu amemuomba naye amewapa. Simba Sports Club tunakwenda kuiona katika klabu bingwa barani Afrika. Kutoka katika studio zetu, mimi sina la ziada. Asante.